Kuomba toba, na Mungu anahitaji toba binafsi kutoka ndani ya mioyo yetu, na sio toba binafsi tu, bali toba kwa ajili ya mahali ambapo umetoka wewe na jamii yako. Watu wengi sana wamekwamishwa kwenye maeneo walikotoka, hasa wamekwamishwa. Nimekupa tu mfano mzuri nikakwambia kuna mtu anaitwa Mwanga Dar es Salaam, anaitwa mchawi Dar es Salaam, lakini ukweli hata ukimuuliza uchawi ni nini, hajawahi hata ajui rizi ni kitu gani, lakini anaitwa Mwanga. Ukifuatilia utakuta kwamba lipo nyumbani kwao, kuna msingi wa vitu hivyo nyumbani kwao, kuna msingi wa vitu hivyo kwa wazazi au kwa wazazi wa wazazi waliotangulia, au kwenye ardhi ya nyumbani kwako. Haiji tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na more praise team, tafadhali karibuni hapa. Kwa dakika chache tu tutaomba na tutaendelea na ile toba binafsi, lakini tuombe toba ya ardhi ya mali penye misingi ya kwetu, mali ambapo sisi tumetoka, kama vile ambavyo Nehemia aliomba. Lakini pia tutavunja roho inayofuatilia maisha yako kutoka mahali ulipotokea. Tutakuwa nayo maombi matatu kimsingi: toba ya kwako binafsi kama tulivyofanya jana, lakini ya pili ni toba ya ardhi, mahali penye misingi ya kwenu au misingi ya kwako. Kuomba toba na rehema, Mungu aingilie kati na damu yake iweze kutakasa. Lakini tutavunja roho inayofuatilia maisha yako kutoka mahali ulipotokea, aidha ni kwenye ardhi au ni kwenye familia au ni kwenye yote ambayo adui amepita kwa namna yoyote ile iwayo kuharibu.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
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 Damu inanena mema.
inanena mema,
Inanena mema.
inanena mema,
Damu inanena mema. Inanena mema. Damu yaweza takasa.
yaweza takasa,
Damu yaweza takasa.
yaweza,
Damu yaweza takasa. Yaweza takasa. Damu yaweza takasa.
yaweza pamba,
Oh, yaweza takasa.
yaweza pamba.
Damu yaweza takasa. Yaweza takasa. Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya,
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sema hallelujah.
haleluya,
Amen. Hallelujah.
haleluya,
Amen. Hallelujah.
haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Damu yaweza samehe. Hiyo damu, damu yaweza samehe.
Yaweza samehe,
Hiyo damu yako Yesu.
Hebu inua mikono yako yote miwili juu, alafu fuatana na mimi kwenye sala hii. Na nitaomba hii sala uende nayo kila wakati. Tumia tu katika wiki hii, hebu tumia hii Zaburi ya 51. Naamini kila mmoja anaweza ifanye kama sala yako ili Mungu akafanye kitu. Nimesukumwa kukuambia utumie hii Zaburi ya 51 kama sala yako kubwa kwenye eneo hili la toba, ili kusudi Mungu apate kuingilia kati kwa namna yoyote ile iwayo. Kisimama pia na lile neno la Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na mstari wa 12 na Matendo ya Mitume 3:19, lakini hasa sala yako ikiwa ni hii ya Zaburi ya 51. Hebu fuatana na mimi kwenye haya maombi. E Mungu Baba, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu ii mbele yangu daima. E Bwana, nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele zako, mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama Bwana, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unisafanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ufurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Ninaomba e Bwana, hiyo damu yako inayonena mema inene mema kwa ajili yangu na kwa ajili ya maisha yangu, inene mema kwa ajili ya uhai wangu katika jina la Yesu. Ndiposa ninaposimama katika zamu yangu, kwa kuwa umesema kwa neno lako Bwana kwamba unamtafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka apate kupajenga tena. Nami e Mungu ninasimama mahali pangu, mahali pa ukoo wangu, mahali pa familia yangu, mahali pa nyumba ya baba yangu, kwenye ardhi mahali nilipozaliwa, nikiomba toba na rehema. Ikiwa kuna namna yoyote ile iwayo adui ametumia uhalali wa ardhi, ametumia uhalali wa ukoo, ametumia uhalali wa familia nilikozaliwa, ametumia uhalali wa nyumba ya baba yangu kuvuruga maisha yangu, kuvuruga hatua zangu kwa namna yoyote ile iwayo. E Mungu, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya ardhi ya nyumbani kwetu. Ninaomba toba kwa ajili ya hiyo ardhi. Inawezekana kuna maagano yaliyowahi kufanywa kwenye hiyo ardhi kwa wazi au kwa siri, maagano ya umaskini, maagano ya ushirikina yaliyofanywa kwenye hiyo ardhi ya nyumbani kwetu. Inawezekana na kizazi cha kwanza au kizazi cha pili au kizazi cha tatu hata cha nne kilichopita. E Mungu, ninaomba toba, ninaomba rehema. Niko hapa kwenye mji huu wa Dar es Salaam, lakini Bwana, mkono wako si mfupi hata ushindwe kufanya jambo pale nilipozaliwa, pale kijijini nilikozaliwa, Walikozaliwa wazazi wangu. Ninaomba toba, ninaomba rehema. Turehemu e Bwana, turehemu e Bwana. Ikiwa kuna ubaya wowote unaokaa kwenye ile ardhi, kwenye ile nyumba, kwenye ule mji, kwa damu ya Yesu ninaomba toba, ninaomba rehema. Turehemu e Bwana, turehemu e Bwana. Mimi na nyumba ya baba yangu ninaomba utusamee, ninaomba utusamee, unitakase kabisa kwa damu yako, unisafishe kwa damu yako. Inawezekana ziko tabia zinazoonekana ndani yangu, asili yake ni pale nyumbani kwa baba yangu nilikozaliwa, asili yake ni kule kwenye kijiji nilikozaliwa, asili ya hizo tabia ni pale ambapo nimezaliwa kwenye ule ukoo. Ninaomba toba na rehema e Bwana, ninaomba toba na rehema e Bwana. Nirehemu Jehova, nitakase Jehova kwa damu yako, nisafishe Jehova kwa damu yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba toba. Unajua maeneo mbalimbali ambayo unapita wewe na familia yako na nyumba ya baba yako. Unajua mahali ambapo mnapita kwa namna moja ama nyingine. Inawezekana kabisa ziko roho fulani ambazo zinawakwamisha kwenye nyumba ya baba yako, kwenye mji, kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye kabila. Kuna roho ambazo zinawakwamisha kwa sababu tu ya misingi iliyokuwepo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunakuja mbele yako e Bwana. Ninaomba toba, tunaomba rehema kwa ajili ya misingi ya aina yoyote iliyowekezwa kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye mji, kwenye familia, kwenye ukoo. Inawezekana kabisa kuna namna ambavyo adui amepewa uhalali kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya dhambi ambazo e Bwana tulikutenda kwa wazi au kwa siri. Na leo hii tunasimama e Bwana, si kwa ajili ya babu zangu tu, ninasimama e Bwana mimi pamoja na wao, kama vile ambavyo Nehemia alisimama akaomba toba kwa ajili yake na kwa ajili ya miji ya baba yake, mahali penye makaburi ya baba zao, akaomba toba. Nami e Mungu ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya mahali ambapo tumezaliwa, kwa ajili ya mahali ambapo tumetoka. Kanda rabosakata ribo sontoriaka kando rikaria basanta, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa damu ya mwana kondoo, ingilia kati ya Bwana, tutakase kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio Bwana, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, nyanyua tena e Bwana ule moyo ambao ulikuwa ndani ya Nehemia. E Bwana, nyanyua tena e Bwana ule moyo ambao ulikuwa ndani ya Nehemia. E Bwana, kuyapenda malango ya nyumbani kwao, ya nyumbani kwao, ya nyumbani kwao, ule moyo wa kukua kwa ajili ya malango yao, ule moyo wa kuomba kwa ajili ya malango yao. E Bwana, shusha tena e Bwana ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu. Alikupenda nyumbani kwao, alipenda nyumbani kwao na familia yao na kabila lao na ukoo wao. E Bwana, aliinua mbele zako malango ya nyumbani kwao. E Baba wa rehema, tumekuja mbele zako watu wako e Bwana wa neema, katika jina la Yesu. Baba, kila mtu mahali pake. E Mungu, naomba rehema, naomba toba Bwana katika jina la Yesu, kwa ajili ya moyo ambao Bwana yule mwovu adui ameupachika e Bwana wa rehema ndani ya watu wako Bwana, wasipende malango ya nyumbani kwao, wasipende malango ya kwao, wameachilia laana badala ya baraka zako. E Bwana Yesu, achilia roho ya kupenda nyumbani, nyumbani kwao Bwana, ambako ndiko Yesu damu yako Bwana ilimtoa. E Bwana wa neema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achilia kibali e Bwana juu ya mteule wako aliyekuja mbele zako. E Mungu, jioni ya leo kutaka Bwana uso wako, ulimpa kibali e Bwana Nehemia, e Bwana mbele ya mfalme Artasasta. E Mungu, nakuomba Yesu, naye Bwana mpe kibali, e Mungu mpe kibali katika jina la Yesu, E Bwana, mbaraka wako na mkono wako mwema, e Bwana, uliokuwa juu ya Nehemia, na uwe juu ya wana wako katika jina la Yesu, na uwe juu ya wana wako katika jina la Yesu. Mkono mwema, e Bwana, ambao ulikuwa juu ya Nehemia kwa ajili ya kazi ya ujenzi wa mji wa Yerusalemu, e Bwana, na uwe juu yake. Mkono mwema, e Bwana, uwe juu yetu. Mkono mwema Bwana uwe juu yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kila vita, e Bwana, itakayoinuka mbele yake, e Bwana, e Bwana, e Bwana, weka wangojezi, weka wangojezi mbele yake, e Bwana, katika jina la Yesu. Kila ufalme wa giza, kila roho za kiajenti, kila roho za kiajenti, Sanbalati na wenzake walioko mbele yake, e Bwana, angusha, angusha kila neno baya bamba juu yao, ya kwamba hataweza, ya kwamba yeye ni nani, ya kwamba yeye ni nani, ya kwamba yeye ni nani. E Bwana, kila neno ambalo ni kosa, e Bwana, ukalihukumu mbele yake kuwa ni kosa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana wa rehema, naomba rehema zako, twaomba neema yako, chipusha e Bwana rehema zako tena katikati ya miaka. Kumbuka rehema zako e Bwana uliye hai. Tumetembea kwenye kiwango cha maisha ya wazee wetu wa zamani, e Bwana, tumetembea hiyo miaka yote, hiyo miaka yote katika hali ile ile. E Bwana Yesu, Mungu tuambia Bwana Yesu, ziko nyakati, ziko nyakati Bwana za kuburudishwa. E Yesu, kwako we Bwana, Bwana na uwe upande wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunaomba toba, tunaomba rehema Jehova, tunaomba toba, tunaomba rehema Mwokozi. E Mungu, tutakase peke yako, tutakase, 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 tutakase kwa damu yako, hiyo damu ya uhai, hiyo damu inayonena mema. E Bwana, inene mema kwa ajili yetu, inene mema kwa ajili ya ardhi na mbingu za mahali tulipotoka, inene mema kwenye misingi mahali ambapo tumetoka, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hiyo misingi ya familia, hiyo misingi ya ukoo, hiyo misingi ya kabila, hiyo damu yako Yesu Kristo ipite kutakasa, ipite kuosha, ipite kuondoa kila aina ya udhalimu, ipite kuondoa kila roho ambazo zinafuatana nasi Bwana mahali mahali, kwa damu ya Yesu Kristo ipite hata kwa yule anayefuatilia ibada hii mahali alipo, hiyo damu yako Yesu ipite, ipite Bwana kutakasa, ipite kuondoa kila uovu, ipite, ipite, ipite popote tunapopita e Bwana, ipite kwenye ardhi ambazo zimeendelea kuwa e Bwana kinyume nasi, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, hiyo damu yako ipite, ipite. Ni damu ya utakaso, ni damu ya utakaso, ni damu ya utakaso. Hiyo damu ipite, hiyo damu ipite kusafisha, hiyo damu ipite kukomboa, hiyo damu ipite, ipite kuosha kila uovu, ipite kuosha kila dhambi, ipite kuosha kila makosa, maana damu yako inatosha Yesu, damu yako inatosha Yesu, damu yako inatosha Yesu. Ipite kutusaidia, ipite kutusaidia, ipite kutusaidia. Mengine yalitendeka, hata yakitendeka hatukuwepo. Mengine yalitendeka hata hatukuwahi kuyaona. Inawezekana hata baba zetu hawakuyaona, mama zetu hawakuyaona, lakini yalitendeka. Ninaomba Yesu, damu yako ipite. Kuna watu wanateseka leo hii kwa sababu ya yale yaliyotendeka vizazi kadhaa vilivyopita, maumivu yake wanayapata leo na uzazi wao na uzao wao. E Mungu, ninaomba hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, kuondoa hayo maumivu, kuondoa hizo roho zinazowaumiza, zinazowatesa. Hiyo damu yako ipite kwenye hizo nyumba zao, ipite kwenye makazi yao. Raba santoria karababa mayorokotoria basanta rikandoria basaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yes. Ribosakataraboshanta mayorakandoria basantoriaka. Ndio, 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 ndio. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Tuma hiyo damu ya Yesu itakasayo, Itakase hiyo ardhi, itakase hizo nyumba, itakase na fahamu na akili za watu wa familia na mji wenu na ukoo wenu. Hiyo damu ya Yesu ipite, ipite. Hata wewe unayefuatilia kwa njia ya redio, unayefuatilia kwa njia ya online TV, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, ipite, ipite kwenye hiyo ardhi ya nyumbani kwetu, ipite kwenye hiyo ardhi ya nyumbani kwenu, ipite kwenye hiyo ardhi ya kijiji chenu, ipite, ipite, pite, kuondoa kila maagano ya ambayo yamewekwa kinyume na shauri la Mungu yanayotukwamisha kwa damu ya Yesu Kristo. Arabosakandori abasanta maya rakandori abasindi karabosandoria karabosi, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ribo santo ria karabasa maya rakandoria basi, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu yako ipite, hiyo damu yako ipite Yesu, hiyo damu ya uhai ipite Yesu, hiyo damu ya uhai ipite Yesu, ipite, ipite, ipite. Hiyo damu inayonena mema, hiyo damu ya mwana kondoo wa Pasaka ipite, ipite kuwatakasa, ipite kuwatakasa, kutakasa na hiyo familia, kutakasa na huo ukoo, kutakasa na hiyo nyumba. Hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, kuondoa hizo roho, kuondoa hayo maagano ya kimizimu, hayo maagano ya kiukoo yaliyokaa, yanayokwamisha, yanayokwamisha, yanayotengeneza mfanano wa vitu ambavyo haviwafanyi watoto wako wakapiga hatua. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ari kandoria basaka, kandoria basaka, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo damu yako ipite Bwana, ipite, ipite Bwana, kuondoa hayo maagano yanayokwamisha, yanayoweka ukomo wa vitu fulani fulani kwenye maisha, yanayoweka ukomo wa nafasi mbalimbali kwenye maisha na watoto wako, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ribo sakamaya Jesus karaboshantori kariam karabosantoria karabosindi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ingilia kati na nguvu zako. Yesu, ingilia kati na uweza wako. Yesu, ingilia kati na mamlaka yako. Yesu, ingilia kati na mamlaka yako. Ingilia kati na mamlaka yako, maana tunaamini damu yako inaweza, damu yako inatosha. Hiyo damu ya uhai inatosha. Hiyo damu ya mwana kondoo wa Pasaka inatosha. Hiyo damu yako Kristo Yesu inatosha. Hiyo damu pekee inatosha. Hiyo damu inatosha, inatosha, inatosha. Hiyo damu inatosha, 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 inatosha. Damu yako inatosha sana, inatosha kuuisha, inatosha kutakasa. Hiyo damu yako inatosha kuuisha, inatosha kutakasa. Ipite hiyo damu yako, ipite, ipite kwenye nyumba ya huyu mwanamke, ipite kwenye nyumba ya huyu mwanaume, ipite kwenye kijiji chao, kwenye ardhi yao, kwenye ukoo wao, ipite kwenye mipaka yao, ipite kwa damu ya Yesu Kristo. Jesus. Rakandoria bashanta rabosi. Rikandoria basakatoria bashanta. Mayorokotoria basandori vosaka. Karabobosi kiki mayaraka kata kandoriaba ribosaka, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu endelea kukataa hizo roho, kataa zile roho ambazo zinafuatilia maisha yako, zinaleta uharibifu kwenye maisha yako. Inawezekana hujawahi hata kujua kwamba ni roho fulani zinawafuatilia, ndio zinawafananisha familia nzima na ukoo mzima, zinawafananisha watoto wa baba mmoja, kila mmoja yuko kwenye hali ile ile, hakuna wa kumsaidia mwingine, hakuna aliyepiga hatua kwa namna yoyote ile iwayo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunasimama kinyume kabisa Na kila roho zilizo kinyume na shauri lako ambazo zimetokana, e Bwana, na misingi ya mahali tulipotoka, misingi ya wazazi wetu au wazazi wa wazazi wetu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunasimama kinyume na hizo roho kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo roho za kichawi na kishirikina, roho za kiganga zinazofuatilia maisha ya watoto wetu, zinazofuatilia maisha yetu, kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo misingi yote tunaibomoa, tunaipiga kwa damu ya Yesu, tunaipiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Endelea kukataa kila aina ya roho zote zinazofuatilia familia yenu, zinazofuatilia uchumi wenu, zinazofuatilia uzao wenu. Endelea kukataa hizo roho zozote zile za mafuatilizi, iwe ni roho za waganga, iwe ni roho za uchawi, iwe ni roho za umasikini. Kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa damu ya Yesu. Roho zinazofuatilia watoto wako, kataa kwa damu ya Yesu. Roho zilizowekwa kwenye misingi ya familia yenu, roho za kichawi zinazofuatilia biashara yenu, kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa damu ya Yesu. Sijaona watu wanaokataa kwa damu ya Yesu. Endelea kupambana, endelea kupambana. Malaika wa vita wako kazini, malaika wa moto wako kazini, wako kazini. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Jeshi la Bwana linasubiri amri yako, linasubiri amri yako. Endelea kuamrisha malaika wa Bwana wapite mpaka kule kijijini, wapite mpaka kwenye familia yenu, katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu tunavunja na kukataa kila aina ya maroho ya umasikini, maroho yote yanayofuatilia familia hii, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes.
Oh, familia hii haitakuwa sawa sana ile familia iliyopita. Oh, watoto wa familia hii hawatafanana na kizazi kilichopita, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana uovu wa baba hata urithi mtoto, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ule umasikini uliokaa kwa muda mrefu kwa familia, oh, jioni ya leo tunaisemesha hiyo roho ya umasikini haitaifuatilia familia hii kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo maroho ya kiganga na kichawi yanafuatilia uzao wako kwa jina la Yesu. Achia familia hii, achia biashara mama huyu, achia uchumi baba huyu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ina madhabahu inafuatilia agano yaliyowekwa na waliotutangulia, oh, jioni ya leo hayo maagano tunayabatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Maana Bwana anasema nikusanyeni watakatifu wangu waliofanya nami agano kwa njia ya dhabihu.
Yes. Ndio Bwana.
Oh, hayo maagano yaliyo kinyume na Mungu aliye hai yanavunjika, yanavunjika, yanavunjika kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. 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 E Bwana, twaomba kibali, twaomba kibali, twaomba kibali, twaomba kibali, e Bwana, cha kwenda kuyajenga malango yaliyobomoka kwa jina la Yesu. Twaomba kibali, twaomba neema, twaomba neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, damu yako, e Bwana, damu yako, damu yako Yesu. E Bwana, itamke mema, itamke mema, itamke mema juu ya malango yake, juu ya utumishi wake, juu ya kazi yake, juu ya maono yake, juu ya utumishi wake, juu ya mikono yake. E Bwana, damu yako Yesu itamke mema, itamke mema. Pokea Bwana Yesu utukufu wako na heshima. Pokea Yesu enzi yako na ufalme katika jina la Yesu. Pokea Yesu, pokea Yesu, pokea Bwana Yesu maombi yetu katika jina la Yesu Kristo. Tumpe Yesu makofi ya heshima kwa Bwana. Mpe Yesu makofi ya heshima. Mpe Yesu makofi ya heshima. Yeye asiyenyamaza, yeye asiyenyamaza. Mpe Yesu makofi ya heshima, wana wa Mungu. Yeye anayejibu kwa moto, anayejibu kwa moto, anayejibu kwa moto, anayejibu kwa uweza. Mpe Yesu makofi, haleluya. Chukua sadaka yako, mwinulie Mungu juu.
Kabla wakati anajiandaa mwenzetu wa birthday yake siku ya leo, anayekumbuka siku yake leo ya kuzaliwa atapita mbele, lakini kabla hajapita mbele tumwinulie Mungu maombi, pia tumwe kwa ajili ya sadaka zetu. Maandiko yanasema Nehemia alipewa kibali mbele za yule mfalme, na mfalme akatoa sadaka nyingi, mkono mwema juu ya Nehemia. Tumwambie Mungu asante kusikia maombi yetu, lakini pia kusikia sadaka zetu pia, lakini pia kusema nasi ujumbe aliyosema nasi siku ya leo juu ya malango yetu. Mwinulie juu sadaka yako Bwana Mungu wetu aliye hai, niombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa utakatifu wako Bwana. Asante kwa ajili ya rehema zako Mungu. Asante kwa ajili ya sadaka za wakati, sadaka za muda ambazo wana wako Bwana wamekutolea wewe Mungu. Wameacha mambo yao yote ili Baba wasogee mbele zako. E Bwana, jioni ya leo ukuadhimisha Bwana. Asante kwa ajili ya roho zao na miili yao ambayo Yesu wamekuinulia Bwana jioni ya leo katika ibada ya masifu haya e Bwana ya jioni. Asante Yesu Mungu wa rehema kwa sadaka za fedha na mali e Bwana ambazo amekuinulia Yesu Bwana uliye hai. Naomba Yesu kwa jina lako e Bwana mtakabali yeye, mwangalie Bwana na maombi yake aliyolia mbele zako. E Baba wa rehema, ukamjibu Bwana katika jina la Yesu. Sadaka hii ambayo Yesu nakutolea Baba jioni ya leo, e Bwana, igonge muhuri kwa damu ya Yesu. Baba katika makako e Mungu wa rehema, katika jina lako Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu Bwana, unayetenda, unayenena, unayetamka, unayesema. E Bwana, asante kutamka yale ambayo Yesu alikufa. Baba, asante Bwana kutamka yamekuwa hai tena katika jina lako Yesu Kristo Bwana uliye hai, katika jina lako Yesu Kristo Bwana uliye hai. Na kila mwenye pumzi aseme amen, aseme amen, aseme amen. Pigie Yesu makofi, haleluya.